Kama ndio kwanza unatembelea chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu. Hii leo katibu wa kamati maalum idara ya itikadi, uenezi na mafunzo CCM Zanzibar, Comrade Hamis Mbeto Hamis, hii leo amemtaka makamu wa kwanza wa rais kutojaribu kuhamasisha jambo lolote ambalo litapelekea uvunjifu wa amani, na amesema ikiwa itatokea hilo basi afahamu kwamba yeye ndio wa kwanza kuwajibika, alafu baadaye wengine ndio watafuata. Mbeto amezungumza hayo hii leo wakati akizungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi katika mkutano wa hadhara ulioandaliwa na mwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki maarufu kama Bape, ambapo ulianza na ziara ambayo ameifanya mapema hii leo na kutamatisha ziara hiyo kwa mkutano wa hadhara ambao umefanyika jioni hii ya leo. Mbeto amesema hayo kujibu kauli ambazo zimetolewa na makamu wa kwanza wa rais akiwa katika mikutano yake ndani ya chama cha ACT Wazalendo, ambapo amesema ikiwa serikali haitaondosha uchaguzi wa mapema basi hautofanyika. Na hii ndiyo kauli ya Chama cha Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar.
CCM oye! Namalizia ili wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama tuendelee kukabidhi zawadi. Jana kuna kitu nilikisikia na mimi nawapelekea salamu ACT, nilimsikia Othman Masoud kwamba eti anasema kwamba mara hii tusipokuwa na kura ya mapema kwamba hapa tupakalika. Nataka nimwambie tutaanza na yeye. Suala la kura ya mapema iko kwa mujibu wa katiba. Ukisoma sheria namba 4 sura ya 84 imepitishwa na Baraza la Wawakilishi. Chombo pekee cha kuondosha hicho ni Baraza la Wawakilishi, si mikutano ya hadhara. Sasa basi, amani ya nchi hii muhimu kuliko mtu yoyote. Ajaribu kuchochea watu, tutaanza na yeye. Wananchi tuhakikishe tunapiga kura, tunaenda kujiandikisha, na wakati ukifika tunaenda kumchagua Mama Samia, tunaenda kumchagua Dr. Mwinyi. Hapo vipi?